Ukweli, sema ukweli.
Pole basi.
Sema ukweli.
Basi tuelewane, basi toa hizo vitu tuongee.
Sio kusema Sema ukweli.
Toa basi vitu tuongee. Toa hizo vitu tuongee basi.
Sema ukweli.
Nitasema, achana na yeye, mimi nitasema, nitoe.
Sema, sema.
Zitoe.
Basi Toa tu alafu tuongee.
Zitoe kwanza. Zitoe, please.
Tayari kuongea?
Eh, mimi nitasema kila kitu.
Toa basi, toa.
Zitoe.
Nilikwambia hii kiburi itafika mwisho.
Zitoe please.
Eh.
Please zitoe.
Hii kiburi itafika mwisho.
Daktari tafadhali.
Eh.
Daktari please.
Toa, please, toa.
Daktari.
Unanipenda na ulale na kijana yangu.
Nikukosea. Nikukosea.
Wewe nawe.
Nikukosea.
Yaani mimi huyu ni bibi yangu. Wasichana ni wengi zaidi.
Nisikize.
Ngoja, ngoja. Nikusikize nini? Nimekupata katika nini?
Sio hivyo.
Ah, nimekupata. Hebu pigia bibi yako simu akuje saa hii. Nataka just stand here.
Yeye ndo aliniforce. Yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie.
Sikuwa nataka, yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie. Usinikaribie. Bibi yako wapi?
Aliniforce baba. Mimi sikuwa nataka, sina kupenda.
Please.
Anakuja.
Alikuforce.
Aliniforce.
Don't come near me.
Bro, ulikuwa na force huyu mwanamke kuwa na yeye?
Hapana.
Ah, don't come.
Mimi sijamforce.
Bibi yako ako wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa, hii maneno nimeona tutafutana na daktari tuweze kujua venye tunasuluhisha, na amefika hapa, nashukuru kwa hiyo. Na daktari uko aje?
Niko salama. Namshukuru Mungu ni siku nyingine na nimekuwa shughuli kidogo, lakini vile umenipigia ukaniambia daktari, naomba tu ufike kwa dharura. Hata nimeacha shughuli zile nilikuwa nafanya, nikaona nifike sababu huyu mzee tulianza na yeye na nilikuwa nimemwambia kwamba nitasimama na yeye katika hii shughuli yake na nashukuru tena kupatana na yeye kwa siku nyingine. Asante.
Asante sana. So daktari, hapa bado pia kuna makosa ingine kando na yenye ulipatana nayo ya mzee yenye tulisuluhisha pale ya mtoto. Kuna makosa ingine yenye yamefanyika. Huyu ambaye anasimama hapa huyu ni mtu ambaye ameleta malalamishi akisema kwamba aliuziwa nyumba na nyumba aliuziwa ni ile ya mzee ambaye aliacha kijana yake ajenge akiwa ako kazi. Kijana yake ni huyu hapa na ule ni mke wake ambaye nilikuwa nimekuguzia nikikwambia kwamba alimpata kwa nyumba wakiwa na kijana yake kwa nyumba kwa hali ya mapenzi. Sasa huyu ameleta malalamishi akisema kwamba aliuziwa nyumba na kijana na mzee akanipigia simu asubuhi saa 12 hivi. Mahali nilimpata sikumpata kwake. Nilimpata kwa petrol station fulani hapo kwa gari yake hapo. Akiweza akinielezea kwamba alienda kwa nyumba jana, akirudi kwa nyumba alichelewa, alirudi kwa nyumba jana kitu saa 8 hivi, saa 7 na akirudi kwa nyumba alipatana na mtu huko wa kike ambaye ni huyu, na akamfukuza akamwambia kwamba hapo ni kwake, nyumba alibai, nyumba alinunua. Na alikuwa anasema kwamba nyumba aliuziwa na Mike. So mzee hakutaka vurugu mingi, alipea huyu mama nafasi na akaenda akatafuta mahali pa kulala, na ndio akanipigia simu asubuhi. Hiyo wakati nilienda nikazungumza na huyu mama hapo kwa nyumba. Lakini tulimalizana kama tujaelewana vizuri. Yeye akasema kwamba anaenda polisi kwenda kushtaki. Amesema kwamba ameenda polisi ashashtaki hiyo nini hiyo kesi. Na nikamuomba kwa heshima zangu akuje tuweze kuwa na meeting, tuweze kuongelelea, tujue hii maneno iko namna gani, kwa sababu hawa wawili wenyewe hawawezi maliza. Na ikabidi nitafutane sasa na Mike. Tutafutana na Mike. Mike amekuja tukiweza kumuuliza kama ni ukweli alihusika kwa mambo ya kuuza nyumba ya baba yake. Mike anasema kwamba hakuhusika. Kidogo mke wa nani Edna akafika. Akiingia pia, bahati mzuri yeye pia ameingia, na tukamuuliza kama walihusika kuuzia huyu mama nyumba. Wamekataa, wamesema kwamba hamjui. So kuna utatizo mkubwa hapa daktari, ndio maana nimekutafuta ili uweze kutufungulia macho, tuweze kujua kama ni ukweli Mike alihusika kuuza nyumba na tujue kama ni ukweli huyu mama aliuziwa nyumba. Yeah.
Mimi kwanza ninashukuru kwa kazi mzuri ambayo unafanya.
Asante sana.
Vile umeniita na vile umekuwa unaeleza, unajua vile kabla hata hujamaliza bora uanze tu kuniguzia na mimi naanza kushika mita na naona kila kitu ambayo ilitendeka na kuna ukweli hapo katikati na ambaye hawa watu wataki kusema ukweli.
Kwa hivyo ni ukweli waliuza nyumba daktari?
Nyumba iliuzwa na huyu mama ana haki, hiyo nyumba aliuziwa kwa haki.
Na watu waliuza nyumba ni Mike.
Hawa ndio walimuuzia nyumba.
Sasa mzee ndio mmemleta sasa. Huyu ndio mzee mmemleta.
Kwa nini unauliza huyu ni mzae tumemleta?
Ni kama wako pamoja na huyu mama.
Wako pamoja namna gani? Wewe kwanza unyamaze.
Mike akiwa pamoja na huyu na daktari, mimi nataka haki yangu.
Nyamaze. Usianze kuchemusha mambo hapa.
Haki yangu.
Na msichana, labda nikuulize kitu. Siku ya mwisho ile tulikuwa na wewe tuliongea namna gani?
Ongea.
Siwezi kumbuka.
Siwezi kumbuka.
Shughuli ni mingi. Siwezi kumbuka.
Shughuli za kuiba.
Lakini wewe Edna ulipatana na daktari mkazungumza na yeye, na hata nakumbuka vizuri sana alikuona akakwambia kwamba usijaribu kufanya kitu yoyote. Ukumbuki kitu kama hiyo?
Nimesahau.
Nauliza tu mara ya mwisho vile tulipatana nilikueleza nini? Hiyo ndio mimi nataka tu kujua, sababu najua labda uliniona vile niko ukaona tu huyu ni mwenda wazimu ameletwa tu hapa, hakuna kitu ile anaongea. Si tuliongea na wewe?
Tuliongea lakini sikumbuki tuliongea kuhusu nini.
Hiyo haina shida. Mama, habari ya wewe?
Mzuri sana.
Pole sana kwa hii ambayo imekukuta.
Nashukuru.
Lakini unajua mimi nimeangalia na nimeona ukweli ndani, na wewe hauna shida yoyote, sababu hii vitu uliuziwa halali na hata document ambayo uko nayo na ni halali. Wenye makosa ni hawa hao watu ndio wenye makosa, sababu wameuza kitu ambaye si yao. Na mbona mnakataa? Mbona mnaruka kwamba huyu mama hamjui?
Si mseme, muongee tu ukweli.
Hawa lazima wako pamoja.
Wagani?
Kwanza huyu mzae ndio mnasema anasema sisi ndio wenye makosa.
Ongea tu ukweli, Mike.
Amejuaje sisi ndio wenye makosa?
Nani ako na makosa?
Where is the evidence?
Anasema sisi ndio, wewe umejuaje? Amefika tu saa hii.
Huyu ni daktari.
Evidence iko wapi?
Sasa huyu ndio daktari mnakubali sana anajua.
Huyu ni daktari na mimi nakwambia hivi. Mike, if anything goes wrong, don't blame me.
Ah,
Hivyo ndio nimekwambia. If anything goes wrong, don't blame me.
mwache kututishia, mwache kututishia. Mimi mbele mimi one thing,
Hiyo ndio nimekwambia.
Vitisho ni za nini mzae?
mimi sina wasiwasi, vitisho haisaidii.
Nani amesema ni vitisho?
Hawa watu labda wako pamoja.
Mimi nimesema chochote kikienda mrama, msinigeuke mwanze kuniambia tusaidie, tusaidie mzee.
Ah, mambo ya Wanigeria hapa bana tumejua.
Kwanza nyinyi watu wawili.
Sasa mzee huyu amejuaje sisi ndio tuko na makosa na amefika saa hii?
Sasa evidence iko wapi?
Ongeeni ukweli, ongeeni ukweli.
Amejua aje?
Mimi nataka legal document, document za hii plot.
Kama wako pamoja, kama wako pamoja.
Kile kitu ambaye mi nasema, na mimi unajua sijataka maneno mengi. Mimi sababu vile nimeitwa hapa, nimekuja kusuluhisha, na mi hata sijakuja hapa kwa ugomvi kijana. Nimekuja hapa ili tuweze kusuluhisha hii maneno na huyu mama apate haki yake, sababu hakuna kitu ambaye mnamdai, si ndio mama?
Hakuna.
Nadhani kila kitu mlimalizana.
Na tulimalizana, niliwalipa pesa yote, kila kitu kwa mikononi mwao.
Kuna kitu ile mnadai huyu mama?
Mimi simjui huyu mama. Huyu mama nimemwona leo vile niliitwa pale. Mimi simjui. Wewe pia sijui ni mzee umetoka wapi, sijui umetoka shughuli zako wapi, umekuja kusema mnajuana, labda mmejuana nyinyi wawili, lakini mambo yenu mimi sijui. Kwani unajua huyu mzee?
Mike, haki yangu na ukweli uliopo ni kwamba pesa nilikupa, nilikuwekea kwa akaunti yako na mkanisainia, mkaweka sahihi zenu na bibi yenu, bibi yako na marafiki zako wengine wawili. So haki yangu ipo ya kwamba mimi ndiye namiliki ile nyumba na ile shamba.
Hata huyu sio bibi yake.
Tungeenda tu kwa polisi. Hii mambo tuna waste time hapa.
Huyu si bibi yake huyu.
Maajabu.
Huyu si bibi yake huyu. Huyu alikuwa kama mke wangu.
Oh, goodness.
She's my ex.
Bibi yako?
Yeah.
Mzee huyu uliachwa kitambo.
She's my ex.
Move on.
Bibi yake na watoto wake wawili mimi nawajua. Na ako nao mpaka wamepata mtoto na huyu mke wangu.
Move on. Mzae, hapa tuko story ingine.
Huyu kijana amepata mpaka mtoto na mke wangu huyu.
Unajua msichana, wacha nikuambie kitu.
Mtoto wa saa hii ako na miaka 2.
Wacha nikuambie kitu.
Lawama iliyoje.
Yes, nikiwa ng'ambo miaka 2 nimewapata wameanza kuwa pamoja bila bibi yake kujua, legally wife ajui, lakini alikuja akajua ikalete.
Mzee, sijui shida mbona uko kwa side ya hawa watu. Ungekuwa side yetu kwa sasa. Unafaa kwa side yangu kwa sasa.
Mimi nimekwambia kwamba unachemsha mambo, unachemsha mambo my friend, unachemsha mambo.
Mimi nimewekelewa. Nimewekelewa kesi, unafaa kuwa pande yangu.
Umewekelewa kesi nani?
Iya huu mama.
Hii ni mambo inachemusha.
Alafu wako na wamekuja pamoja.
Na unajua sisi tunasemanga hivi, wakati unapoenda ama ujifunge, we mwenyewe ndio unajuanga venye utajifungua, lakini I doubt, sioni ukijifungua.
Sasa tungeenda kwa polisi, muona umeleta huyu mzee, huyu mzee ni mnani?
Sioni ukijifungua, itakufunga, hii itakufunga.
Wamekuja na yeye.
Kitu ile mimi nataka sababu mumesema kabisa hamjui huyu mama. Hiyo ndio kitu mimi nataka kusikia kutoka kwenu.
Kwanza huyu
Sasa mnatutisha na huyu mzee kwa sasa.
Bado mnakaa. Hakuna mtu anawatisha Mike. Tunataka tu haki na tunataka tu ukweli
Nani anatutisha?
Mnatutisha na huyu mzee.
Wewe unaona kama mimi naweza tishiwa na mtu yote?
ujulikane.
Huyu anatutishia sisi kwamba tuli.
Hakuna mtu anawatishia.
Hakuna mtu anaweza nitishia.
Umesikia hata mzee huyu akikutishia.
Na mimi hata nikichukua sheria hapa utani blame wewe mkiwa wote na Edna, utani blame.
Sasa mimi wacha niwaambie basi, mimi nilikuwa nakwambia unafaa kwa upande wangu kwa sasa, kwa sababu mimi sijui huyu mama, huyu mzee sijui, na sijui ako na nia gani.
Mike, unaweza elezea baba yako sababu kubwa.
Sifai kuwa pande yako sababu ulinikwaza kutoka mbeleni pale mwanzo mpaka saa hii bado ni kama kidonda niko nayo, unaendelea na kuweka tu mwiba.
Kudunga tu mwiba nikasirike zaidi.
Lakini huyu mzee, huyu mama sijui.
Sio kunituliza, mwiba nikasirike zaidi.
Jamani Mike,
Mike, unaweza elezea?
saa zingine
Siwache na Mike kumaliza hii mambo yenu mimi niende.
Hapana, hapana, usiende mahali Edna.
Wewe
wakati mwingine kuwa na maadili.
Mimi nini?
ile mipango ingine yote ulikuwa ndani, ulikuwa uruka ukaenda ukapatikana wewe ndio master planner. Na hata hii nyumba hii sio mbaya, inaweza kuwa wewe bado ndio master planner.
Mzee nimekuambia. Sijui kwa nini unaamini story ya hao watu.
Tunaweza taka kuuza
Jamani
Nani?
Badala
nyumba yangu kwa
Mike, siurudishe urafiki wako na baba yako.
ya mtoto wako, badala ya mtoto wako unaamini hao watu. Unaamini strangers badala ya mtoto wako.
Mike, basi fanya babaka akuamini.
Siurudishe maadili.
Mpe sababu zenye unataka afanye akuamini ni nini? Unataka kuamini aje?
Mimi nimemwambia mzae, hata documents akitaka naweza mletea. Lakini mambo ya hao watu strangers ana side na wao, mimi sinashangaa kwa nini. Yeye ameshaamini, ameshaleta mpaka mmeleta mpaka sijui mzee mgani umetoka wapi. Huyu mama hatumjui. Mzae badala ya kuamini pande yangu anakuwa kwa pande yao na ashaamini na anaona kama ni kweli.
Huyu my friend, huyu ni mtu wa kuamini.
Unajua Mike,
Mike, naomba haki
Huyu ni
Mike si mtu wa
yangu.
mtu wa kuamini.
kuaminika.
Mike, kwa maneno yenye mzee
Huyu ni mtu wa kuamini sasa.
Haki yangu.
amekupata nayo, ni ngumu.
Siwezi kutetea saa hii, achana na mimi.
Haki yangu.
Huyu ni mtu wa kuamini.
Achana na mimi tafadhali. Bebe
Haki yangu.
Kama hata huyu ambaye ameuzua nini plot yangu
Mike hapana.
Huyu mama hatumjui. Na by the way, mimi sishtuki.
ametuambia kuna zingine alikuwa anamwambia anunue property zangu bado.
Mimi nimekwambia huyu mama ndiye hafai kuaminiwa.
Huyu saa hii unasema aminike huyu.
Huyu ndiye hafai kuaminika.
Hakuna kitu anaweza niambia sasa.
Huyu mama ndiye hafai kuaminika.
Daktari,
Yes.
Na by the way, na mimi sina
saa hii hapa hata sijui tunafanya namna gani.
Unajua
Mimi nataka ufanye mambo yako, kila kitu ijulikane hapa.
woga by the way. Na mimi sina woga. Mimi sina woga by the way. Kama ni mzae sina woga.
Kila kitu ijulikane. Yes.
ni sawa. Kitu ile mimi
So wewe uogopi?
Hapa tunapoteza wakati tu bure.
nimetaka, kitu ile mimi nimetaka
Tunapoteza wakati kweli.
Tunapoteza muda.
kusikia kutoka kwao na nimeisikia, sababu nimewapea muda na kila mtu ameona kwamba wamekaa na huyu mama wamjui, na mimi nimeona, unajua hata vile nimekuwa nimenyamaza, nimekuwa naangalia kwa ndani zaidi, na unajua mimi kabla nifanye kitu huwa naangalia kwa ndani na nione ukweli iko wapi, na ukweli ni kwamba hawa watu walipewa pesa na nyumba waliuza, na huyu mama wanamjua, na sababu wamekataa kwamba hawajui huyu mama mimi nimewauliza kwa mara ya mwisho, lakini naona kiburi yao imepanda juu.
Waste of time.
Kiburi.
Sasa
Unajua hii madharau ambayo wako nayo.
Kiburi.
huyu ndio anatutisha.
Kama hawa watoto ndio wazazi wengine wanapatanga, si wazazi ndio wanaonanga wanakufa mapema. Hata ni Mungu amesaidia tangu tuwe na wewe venye wamenifanya mpaka saa hii.
Mambo zingine
Mbona umechelewa?
Haki yangu ipatikane.
Na wewe msichana unajua
Edna, acha kuongea na kiburi tafadhali.
Mimi ndio mmiliki wa ile nyumba kihalali.
Yaani hii kiburi itashuka, hii kiburi itashuka.
Pea mzee heshima, mali amekutoa,
Ah, achana mimi.
Hii kiburi itashuka hii.
mali amekutoa na mali umefika saa hizi.
Achana mimi.
Itashuka hii kiburi.
Nani Edna? Pea tu mzee heshima tafadhali.
Hata huna aibu hata.
Mpe tu heshima zake.
Huna aibu hata.
Na unajua huyu msichana mimi nakumbuka tuliongea naye vizuri na nikakueleza kwamba usijaribu kitu yoyote ambayo uko nayo huyu mzee ukuja nayo.
You are stupid you. Nikupate mpaka kwa kitanda yangu na mtoto wangu.
Jamani.
mzee ni mambo ya zamani hizo.
Alafu uko na nguvu ya kuongea hapa na mdomo.
To move on. Nini story ya kitambo?
We move on where?
Mbona endelea na
Where are we going?
Mzee usimpige.
Wacha, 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 wacha,
Usimpige mzee.
Where are we going?
wacha hiyo.
Mzee
Where are we going?
Baba Mike, amani tafadhali.
Ile happen ilisha happen.
Where are we going?
Achana na mimi sasa.
Kuwa na amani mzee.
Where are we going and where
Kitu ile mimi nataka,
Mimi unaonanga nikikutafuta.
can we go with you?
Mimi nakutafutanga.
naomba uache,
Kwa nini unanitafuta?
Where can I'm asking where can we go with you?
Achana na mimi. Mbona mimi naweza taka kwenda na wapi na wewe?
naomba
Mimi niko sawa sasa baba,
naomba uache.
Tulia tu,
Jamani,
achana na mimi.
tulia tu.
mzazi apewe heshima.
Usini achana na mimi.
Sasa Mike bado unashikana tu na yeye mbele ya babako pia wewe.
Sasa wewe uko na wake wangu wawili sasa pamoja na mtoto wako.
Mimi mtu wangu. Mzee, hii mambo yako ya nao iliisha. Mimi nilikuja baadaye na
My
Tuanze story yako ya Mike hata sitaki
walikuwa washa move.
ex wote wawili.
kusikia.
Mimi nilikuja kama hawakuwa na wewe. Hawakuwa na wewe, mimi nikawapata.
Wale wameniibia ukashikana tena.
So huyu hata ukienda pia hakuwa na babako. Mike huyu hakukuwa.
Hakukuwa, yeye
Mike kuongea
Babako ndiye hakukuwa, lakini si
hakukuwa na yeye alikuwa
ufala.
alikuwa kwa nyumba ya babako.
she had moved on.
Hakuwa my wife.
Tafadhali naomba haki yangu.
Kai Mungu wangu.
Na ule mwingine nilikupata naye ukimwonyesha plot hakuwa my ex wife.
Haya mengine ya boma yenu muende msuluhishe
Naomba mzee ukuje hapa,
Mzee na uko na hasira
baadaye.
sababu mimi nimefika.
Nataka kuenda.
mingi, hasira ya nini?
Wewe utasaidika namna gani?
Hasira.
Hii utasaidika aje?
Ni mambo madogo haya, wacha na hizo.
Hii ulimwengu ukiwa hivyo utakufa bure.
Wacha na hizo mambo. Mzae, saa zingine una
Utakufa bure bana.
Sawa, tumemaliza, mimi niende.
move on.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nataka kwenda kuchukua mtoto.
Ndio nauliza unaenda wapi?
Nimeacha mtoto wangu, nataka kwenda kumchukua.
Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda wewe.
Mzee, naomba utulie, naomba utulie, sababu mimi nimefika
Ah, achana mimi.
Ni sawa.
na
Nawapea dakika 5 mimi niende.
Ni pressure wananiweka hapa.
hata hiyo dakika 5 ni mingi. Mimi nataka nifanye kitu hapa kidogo. Hiyo dakika 5 ni mingi, huko unaenda.
Fanya. Fanya.
Kwani sasa mimi by the way mimi
Dakika 5 nataka
Hii kiburi tuone
siogopi.
kuenda.
kule itaenda hii.
Hatuogopi, mimi siogopi by the way. Na unitishi mzae.
Kitu ile nataka kufanya hiyo dakika 5
Kitu mimi najua
Mimi nimemwambia.
hata ni mingi.
mimi simjui mama na nimesema hivyo na mimi siogopi.
Haki yangu ni kwamba nilinunua, mimi ndio mmiliki.
Nimemwambia what goes around
Hata mulete nani? By the way, hata mulete nani?
Sasa nyinyi kama mnataka kukoni huyo
comes around.
Muliniuzia
mama.
Sawa,
shamba.
Hata mulete
go.
Nyinyi ndio mnataka kukoni huyo mama.
nani mimi siwezi ogopa.
Muliniuzia shamba.
Sasa hizo ni gani? Mzae na yeye. Natupotezea tu muda hapa.
Ni nini?
Mzee bana ametoka wapi?
Dakika zangu zimeisha, mimi nianze kwenda.
Hata mimi.
Juu honestly, kama si Edna, umesema nani mimi uliona jina yangu mimi ukituma pesa?
Uliweka sahihi, siku nilikuwa nikikupigia Edna Nyamweya.
Kuna mali ulikuwa umeona jina yangu? Ah, mimi nauliza, kuna place umeona jina yangu mimi?
Mimi huyu mzee hata simjui.
Mimi umenitumia pesa.
Nimekuona ukiweka sahihi mkiwa na bwana,
Kuna pesa yote umenitumia mimi? Kama hujanitumia pesa, si uongee na mwenye umemtumia pesa.
mkiwa na bwanako,
Nyinyi wote wawili nyinyi mtatoa
Mimi hata mimi niko innocent, mimi hata mimi sijui.
mkiwa na bwanako.
mali yangu. Mtaitapika chochote mlikula mtatapika.
Zera, siongei na wewe tena.
Hii hapa na mimi naona hapa tunapoteza muda na mimi nataka pia niende shughuli zangu kwa sababu
Ai.
Hakuna mahali mnaenda.
namuona clearly hao watu wanajuana, wanataka tu kutupotezea muda.
Kwani
Maneno unayoweza kusema
Hakuna mahali mnaenda.
ai, si
sema yote, lakini uhakika ni kwamba mliniuzia shamba mkiwa na bibi yako.
Chochote mlifanya hapa mnasema yote hapa wazi hadharani.
mimi nataka kwenda.
Nyinyi mnapenda kututisha tu hapa.
Masaa yangu ni kama imeisha.
Uende wapi?
Tuenda pamoja. Tuenda pamoja.
Uende wapi?
Kwani sijui kama ni hizi mmenileta huku, kuna hizi ants.
Nini ba?
Ni ants zimeingia ama? Kai.
Mwanza kutoka hapa basi.
Ai, hapana.
Nini ba? Nini ba?
Nasikia ni ants.
Nini ba? Nini ba?
Zimejaa kwa mwili yangu guys.
Nataka mseme ukweli.
Nini ba? Nini ba? Eh?
Mike, unaziona?
Mbona umefanya nini? Umefanya nini?
Mike, Kai,
Umefanya nini? Eh?
Muniambie ukweli,
Nini ba?
Mike,
pesa yangu nataka nyumba yangu kwanza.
Si nini?
Mike ziko.
Nini? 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 Nini?
Nazisikia huku. Kai, Mike, utoa huku.
Nini nini endelea?
Nasikia huku.
Ni nini?
Kai, ziko
Ongea ukweli.
Nini?
hapana, umefanya nini?
Ni nini?
Umenifanyia nini? Sema ukweli.
Kitu ile mimi nataka muongee ukweli.
Kai, Mike zinaniuma.
Umefanya? Nini endelea?
Muongee ukweli.
Mike,
Nataka muongee ukweli.
Ukweli.
Kai, Mike zinaniuma.
Nini endelea? Nini?
Mike.
Umesema huko na dakika 5 hapo
Kai.
Uko na dakika 5.
unaweza enda.
Dakika 5 mpaka saa nyumbani.
Hiyo dakika 5 unaweza enda, acha nikusaidie nikutolee hii.
Mike.
Hey, hebu toa hizo vitu zako umefanya.
Hiyo dakika 5 unaweza enda. Director weka hii huko.
Umefanya nini?
Vitu gani? Hakuna vitu amefanya.
Umefanya nini?
Si mumesema
Umefanya nini?
Mike, Mike,
Nini endelea?
mtisi.
Kai.
Kai, pole pole.
Mike.
Nini nini nini?
Kai,
Endelea.
Mmesema mtisi.
ona.
Nini?
Sijui ziko kila mahali.
Hai. Hakuna kitu.
Mike.
Dakika 5 hii anaweza enda sasa.
Ziko kila mahali, Mike.
Dakika 5 imeisha. Dakika 5 imeisha.
Toa basi, pole. Toa basi, toa hizo vitu, toa hizo vitu.
Atoe. Mwambie atoe.
Hakuna,
Toa hizo vitu.
Kai, Mike.
Toa hizo vitu, toa hizo vitu.
muongee ukweli.
Mwambie
Nataka mseme ukweli.
Kitu sisi tunataka hapa
atoe.
Toa hizo vitu.
Mwambie
Mike,
Hakuna.
azitoe, Kai, Mike.
kitu tunataka hapa, tunataka muongee ukweli
Ukweli, ukweli.
Fanya nini? Endelea.
peke yake.
Pesa mrudishie mwenyewe.
Nini amefanya?
Mike.
Tunataka muongee ukweli.
Mike, please.
Uko tayari kuongea ukweli?
Mliuza nyumba.
Unajua nimekuja hapa mkanidharau na hata nilikuwa na yeye nikamwambia.
Unamuita mzee, unamuita mzee.
Mike.
Hata heshima hamuna.
Msichana uko tayari kuongea?
Mwambie azitoe.
Uko tayari kuongea?
Nasikia zinanimaliza. Mike, please.
Uko tayari kuongea?
Endelea.
Mike, mwambie ukweli. Mike, please.
Sema ukweli.
Usema ukweli Mike. Unaambiwa hapa na Edna useme ukweli.
Sema ukweli.
Kai. Ziko kila mahali.
Nini? Inauma.
Kai, Mike, please. Mwambie ukweli.
Na si useme ukweli Mike.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Zitoe.
Pole basi.
Sema ukweli, wacha kusema pole.
Basi tuelewane basi, toa hizo vitu tuongee.
Kai.
Sema sio kusema pole.
Toa basi vitu tuongee.
Zitoe.
Sema ukweli.
Toa hizo vitu tuongee basi.
Zitoe, nitasema
Sema ukweli.
Toa.
Hakuna kutoa.
tena na mimi nitasema nitoe.
Sawa.
Okay, sema.
Sema, sema.
Zitoe.
Basi sawa basi, toa tu alafu tuongee.
Zitoe kwanza. Zitoe.
Uko tayari kuongea?
Please.
Mko tayari kuongea?
Zitoe please. Mimi nitasema kila kitu.
Toa tuongee. Toa tuongee. Toa basi, toa.
Zitoe.
Nilikwambia hii kiburi itafika
Zitoe.
Sitoe.
mwisho.
Zitoe please. Please zitoe.
Sitoe tuongee. Tuongee.
Please
Hii kiburi
Tuongee.
zitoe.
itafika mwisho.
Tuongee.
Daktari tafadhali.
Tuongee.
Daktari please.
Toa please, toa.
Umekubali kwamba umekosea?
Daktari. Daktari nimekosea.
Huyu mlikuwa mnasema ni mama,
Toa basi, toa please.
Daktari
ni baba mzee.
Toa.
please. Daktari gai.
Pole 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 pole.
Nitoe.
Toa.
Nitoe.
Mtaongea.
Nitoe.
Tuongee.
Nitasema kila kitu.
Haraka.
Gai.
Nataka muongee kila kitu.
Gai.
Sasa.
Mnakubali kwamba mliuza?
Ngoja.
Sema, sema, sema.
Mike na bibi
Si ungoje kwanza bana. Hai.
Tungoje nini?
yako mliniuzia
Si ungoje kwanza, ule anaumia.
Tungoje nini?
ile shamba.
Ule anaumia. Aje.
Anaumia wapi? Alikuwa na dakika 5, si alikuwa anatuharakisha hapa aende.
Niko aje?
Sawa, tuliuza shamba, lakini si mimi, ni Mike. Na ni yeye ndo alitumia pesa
Pesa iko wapi? Tuna
Mliuza shamba, mliuza nyumba.
yote.
Napona.
Hata hauko sawa.
mliuza mpaka shamba na nyumba.
Mliuza shamba pia? Si ndio?
Namjua.
Huyu ndio
Ni Mike, si mimi, sikufanya kitu.
Huyu mama namjua. Tumalize mambo.
Waliniuzia shamba na nyumba wote wa zote mbili.
Please tumalize mambo basi.
Ni kweli?
Tumalize basi hiyo mambo.
Ni ukweli.
Ni kweli?
Naomba mkuje hapa.
Haki tumalize mambo.
Naomba mkuje hapa.
Ni ukweli? Kujeni hapa.
Daktari tunaomba msamaha.
Mimi sikuwa.
Kuja, kuja,
Pole.
Mimi ni sababu
kuja hapa.
Tunaomba msamaha.
inaonekana ya kwamba kama
Mike, ni Mike aliuza zote.
Ulisaini, mama amesema
Tunaomba msamaha basi.
Nilikuwa tu witness.
ulisaini.
Haki tumalize.
Witness.
Nilikuwa tu witness.
inaonekana hii kwamba
Mulikula pamoja.
Acha maneno yaishe.
Na Mike alikuwa
Nani?
Acha maneno yaishe.
ameniambia wewe ndio ulimwachia hizo shamba.
Daktari, acha maneno yaishe.
Huyu.
Alisema
sababu
Acha maneno
Huyu.
ilikuwa inheritance
yaishe. Acha
Wewe.
yake.
tumalize maneno.
Baba Mike, sababu inaonekana hii nyumba ni nyumba ambayo haieleweki.
Tumalize maneno. Tumalize.
Mimi nadai pesa zangu, niende ninunue mahali pengine ambapo nitapata amani na heshima yangu, ndio nikuachie familia yako, mtoto wako Mike, msuluhishe hayo mengine.
Haya, nauliza swali.
Haikuwa ifika hapo hizi maneno.
Ninauliza swali.
Haikuwa ifika hapo.
Baina yenu wawili, nauliza swali. Na usinijibu. Usiongee venye unaongea.
Pole pole.
Mnataka nimpatie dakika ngapi? Pesa irudi kwake yote.
Mrudi yote saa hizi mpe.
Yote.
Mike, mimi sitaki hizi mambo.
Dakika ngapi?
Pesa tutamrudishia.
Sitaki.
Dakika ngapi ama masaa mangapi?
Tutakurudishia. Tutakurudishia.
Sitaki.
Saa ngapi?
Tupe muda.
Dakika ngapi?
Mimi pesa yangu nipewe,
Naomba mkuje huku, kuja huku,
Kujeni hapa karibu.
niende ninunue shamba mahali pengine
kuja huku. Naomba mkuje wote.
Daktari
Naomba mkuje.
ambapo nitapata amani.
pole. Si unaona mimi sikuwa.
Karibieni hapa.
Kuja.
Pole daktari.
Mkaribia hapa.
Daktari, mimi sikuwa, ni Mike aliuza.
Pole, hata hiyo maisha.
Angalia ukweli.
Mbona mnafanyia huyu mzee hivi?
Nini sijafanya nini yenu?
Mbona mnafanyia huyu
Tulikuwa na wewe.
Ni nini sijamfanyia?
mzee?
Mimi nilikuwa witness.
Tulikuwa na wewe.
Eh?
Tulikuwa na wewe.
Ni nini sijamfanyia ndio namuuliza?
Mimi sikuwa najua.
Pesa nitamrudishia basi.
Kitu ile mimi nataka, na unajua mimi ndio natoa uamuzi.
Eh?
Kitu ile mimi nataka kutoka kwenyu. Nataka pesa ya huyu mama ambaye amewapea yote, sababu si agreement iko, kila kitu si uko nayo mama.
Kila kitu niko nacho.
Nataka, unaona vile tunaongea hapa saa hii, mtoke hapa vile tunaongea, hiyo pesa huyu mama apewe, na kufikia jioni mzee nyumba ibaki kwako.
Asante.
Mama, tunaelewana?
Mimi nitashukuru,
Kufikia jioni
Mike, kurudisha kila kitu.
Pesa nitakurudishia.
Mimi sitaki hizi mambo.
nirudishiwe pesa zangu,
Nitamrudishia, nitakurudishia.
Mimi sitaki.
Bora tu
nirudishiwe pesa
naomba
daktari mamaze mambo.
zangu,
mkuje hapa, niko naongea na nyinyi
Bora
Mimi niko na
wote.
usifanyie tena.
mtoto daktari, wacha niende
Bora usirushe.
Naongea na
Kuja hapa, kuja hapa.
nikamwangalie.
nyinyi wote.
nirudishiwe pesa zangu,
Sababu mlikuwa wote.
Sawa.
nikanunue shamba mahali ambapo kuna amani.
Atupe muda basi turudishiwe pesa.
Muda gani?
Nimesema jioni, nimesema jioni. Mama, kufikia jioni leo kama pesa hujapata, wewe nitafute.
Jioni leo. Sawa. Usirudi daktari.
Na vile hata tunaongea hivi, ile
Bora asirudi.
Mike, mpe kila
Hatuwezi
vile tunaongea hivi.
kitu.
ongea naye kando.
Naomba hata mngekuwa mlienda kitambo, sababu
Mike, muende muangalie pesa mkuje mlipe tafadhali.
Niende saa hii.
jioni vile tunaongea jioni.
Pesa yote.
Tena na mimi. Ni Mike ndo wewe enda urudishe vitu za wenyewe.
Daktari. Daktari.
Naomba mtafutane hivi wawili.
Mimi nataka vitu zangu zote. Daktari.
Nataka kwanza nyumba hii, hiyo nyumba irudi kwako, pesa irudi kwa mama. Si hapo itakuwa tumeelewana?
Eh.
Nyumba irudi kwako, pesa mama, pesa yako yote. Hata using'ang'ane nao kuwatafuta. Wakileta ukorofi, tafuta Binai aniambie.
Nitakuwa uko na namba yangu yenye nimekupigia, yenye ulinipea yenye
Tafuta huyu kijana aniambie kwamba jioni ifike jioni saa 12:30 ni mwisho kabla hawajakupea.
Naam. Naam.
Wewe tafuta huyu, ambie daktari, ambie daktari bado sijaona. Hiyo mambo ingine mimi nitajua vile nitafanya. Mzee, nyumba leo utalala kwako.
Asante.
Nyumba leo unalala kwako.
Nashukuru,
Asante.
Pesa mama wewe
nashukuru pesa zangu
Thank you very much.
utapata.
zirejeshwe nipate amani yangu ya moyo.
Eh.
Hiyo namba yenye nimekupigia nayo mani Mary ndio utanipigia nayo in case wasumbue tena.
Naam. Hiyo ndio nitakupigia nayo. Shukrani.
Asante sana.
Inshallah.
Haya.
So daktari, hapa kuna mambo mengi yenye nimejificha naona hivi.
Hao watu mimi unajua nilikuwa naongea nao sababu niliongea nao kama mzazi, lakini naona vile kiburi ambayo wako nayo, kila kitu yako mzee naona inarudi.
Daktari.
Sababu hao watu ukicheza nao vile walikuwa wamekupangia sio vizuri, ungefaulu, haungetoboa.
Hawataniua. Wataniua bana. Na si tumeambiwa kuna mali yote yangu yamebadilisha majina.
Vitu imebadilishwa, lakini mimi niko.
Eh?
Mimi niko.
Ametempa na vitu zako zote.
Zote.
Walikuwa wanataka wakuache bure kabisa, yaani usibaki na chochote. Huyu kijana sijui ulimkosea nini.
Hakuna kitu nimemkosea nayo.
Kijana unamsaidia vizuri ukiwa nje na
Nimemsaidia kuanzia tangu hata nikiwa huku kabla niende ng'ambo. Nimemsomesha, nimemwekea kazi akamaliza.
Unajua watoto ya saa hii tamaa, hii tamaa ni mbaya.
Bibi yake ndio amebaki na store ambao nilimfungulia. Iko na kila kitu. Na yeye ni kuzurura tu. Hakuna kazi ingine. Hawezi tulia. Sasa umeona wamebadilisha kila kitu yangu ameuza. Na hiyo mambo najua kwamba bibi yake ule wa kawaida hajui. Hakuna kitu anajua.
Kitu ile mimi nataka huyu kijana kila kitu uchukue. Kijana nataka abaki bure.
Ndio hiyo.
Nataka ahangaike, unajua sababu ajue uchungu ya kutafuta, sababu alizaliwa kama mali iko.
Eh.
Ndio unaona anafanya tu vitu ile anataka. Unajua angekuwa na uchungu ya kutafuta, angekuwa anachezea kitu. Nataka vitu yote uchukue, ujue vile wewe mwenyewe unakaa nayo.
Nitachukua vitu zote.
Nataka mwenyewe aanze kutafuta kutoka chini, aanze zero.
Ndio hiyo.
Nataka hata nyumba ile ambayo ulijengea hao, wajukuu hao hawana shida sababu hao wajukuu utajua vile. Nataka yeye. Nataka yeye abaki sufuri kabisa.
Ndio hiyo.
Sababu hiyo kiburi ambayo ako nayo na vitu ambayo anafanya za aibu, huyu kijana si vizuri.
Hata angekuwa na bunduki angekuwa amenipiga risasi.
kwa alikuua kitambo.
Kitambo.
Unajua
Director kata, acha tu ni tungoje na.
Saa hii hata itakuwa rahisi sana. Nikipata nyumba huku hakuna mtu ataingia. Juu hata ile bunduki ya kazi ile nilikuja nayo anaweza chukua na nimalize.
Anaweza kuibia hiyo.
So sasa hivi nitaridhika na nitatulia wakati kila kitu ambayo ilikuwa yangu legally itarudi.
nyumba leo unalala ndani. Nyumba leo unalala ndani.
Naye aliye juu kiboko itakuwa kali.
Sitauliza, lakini kwangu nimeachana na yeye na nimeoga mkono.
Kitu ile wewe fanya, vitu yote wewe chukua na utaona vile maisha ulimwengu iko.
Ni kweli.
Ulimwengu itamfunza tu.